Mheshimiwa Rais amesema kwamba Kenya shall be a visa free country. Yaani hakuna mambo ya kuleta utata mingi na maswali mingi tukitaka wageni. Wakati huu kila mwaka wageni ambao wanaingia katika Kenya ni karibu milioni 1.2 ama tatu tourism. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka 5 hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Na wakija, mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Rais wa Jamhuri ya Kenya amechukua. Yeye ana agenda na anaweka msingi. Wale jamaa wa opposition hawana agenda, wasitupotoshe na wasipotoshe mtu yeyote hapa. Mukae gangari, mukae smart, na sisi tutasimama imara, kwa sababu lengo letu ni kwamba maisha ya Wakenya iboreke, biashara zinawiri, ukulima unawiri. Tunataka 2027 tuwe na kile tunaita walk over. Ukienda kwa uwanja wa mpira, ile timu nyingine inayeyuka yenyewe, inatoroka. Tunataka William Ruto tufanye juhudi, tutekeleze wajibu wetu ili tuwe na walkover mwaka wa 2027, jamaa wengine watoroke kwa kiwanja.